Hususan ukiangalia sasa hivi tuna upungufu wa wazee katika miji. Wazee wako wapi kwenye miji? Wazee wamepungua, na hivi ni vituko ambavyo vinafanywa makusudi katika miji ya nje kutokomeza wazee katika miji. Haijatokezea kwamba mpaka sasa hivi yani wawe vijana watupu, wazee wasiwepo. Ukiona mji una wazee kidogo sana au hapana wazee, bora uhame, bora uhame. Lakini sasa sisi tunazingatia, tunaona kama masahara tu, tunaona hawa wazee kama mchezo. Na vile vile ikiwa kuna wazee wako katika hali nyingine, hawajielewi kwamba vyeo vyao hawajielewi, pia bora uhame. Ikitokezea wazee hawajielewi, wao kazi yao kukaa maskani, wakanywa kahawa, wakaharibu meno, wakala gomba, tumbaku, basi. Sasa wazee kama hao usije ukafikiria utakuwa mzigo. Hawa wazee ni mzigo katika mji. Hao hawana swala, hawana chochote, wanachojua wao kukaa wakafanya mambo yao ya kidunia. Wapo wazee kama hawa, hawa ni mzigo katika mji. Lakini tunawataja hapa wazee ambao wanaojifahamu, ambao wanasema wao sio wale wazee wanaosema tu nishakula chumvi nyingi, sisi tushakula chumvi bana, tumekiona kitu fulani, sijui tumeona na nini mmekugo nyie watoto mmeona nyie, sisi tumekula chumvi bwana. Sasa kuna wazee ambao tunataka kuwataja wenye faida, sio wazee tu wote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mzee mvi yake moja thawabu akiwa mwema, mvi yake moja thawabu, na kama atakuwa mbaya mshari, mvi yake moja dhambi. Ile mvi yake moja dhambi. Sasa kuona kwamba umuhimu wa mzee, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda sana mzee. Tizama anavyopendwa mzee, lakini toba ya kijana itakuwa bora zaidi kuliko toba ya mzee. Kwanza inaanza kupokelewa toba ya kijana. Toba ya mzee nayo itapokelewa, lakini tizama toba ya kijana, maana inakuwa katika hali ngumu. Hatujasema kwamba wazee hawapokelewi toba, lazima tufahamiane. Maana sija akasema hapa kaje kijana hapa akasema sie tena tunakwenda motoni. Isipokuwa kijana toba yake inakuwa nzito kwa sababu ina vishawishi vingi. Baadhi ya wazee wengi huwa wanatubia baada ya kujiona kwamba wamekwisha, lakini kama angelikuwa ndiye sasa bado wakati wake angekuwemo. Na ndio maana wengine huwa wanapiga kelele, wanakuwemo maskani, wanapiga kelele, enzi zangu mie nimekwisha mapema tu, lakini wallahi vitoto kama hivi vinazaliwa mimi siviachi. Vyote hivi mimi siviachi, nafagia tu. Anaita kufagia mzee, ana maneno yale yale ya uhuni, ana kule kule alikotoka bado anaendelea, ana maneno yake yale yale. Kwa hiyo tuangalie thamani ya mzee jamani. Vijana wengi huwa wanadharau wazee, na tunasema vijana hawawezi kuendesha maisha yao bila ya wazee, hawawezi kwenda katika mambo yao bila ya wazee, kwa sababu wazee njia nyingi wanazielewa